Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni fursa nzuri sana kukutana na vijana, mabinti. Manake ninaposema vijana siku hizi inaeleweka kwamba ni wa kiume. Vijana ni watu wenye umri wa ujana, mabinti vijana kwenye umri wenu huu wa ujana, kupata vitu vya kujitambua, fursa nzuri sana, kwa sababu mawimbi ya maisha huwa yanawalenga sana vijana katika kuwachukua kwenye mambo watu wanayoyafikiria, na huwa wanawapatia haraka. Kwa hiyo kijana akiwa amejitambua, kwake ni fursa nzuri ya kuweza kumwabudu Allah ipasavyo, kwani ndilo lengo la sisi kuwepo duniani, kumtumikia Allah ipasavyo. Somo ni kujitambua, lakini kujitambua huku kwenye somo la leo litakuwa linalenga wimbi la watu fulani ambao hujinasibisha na Uislamu, lakini uhalisia sivyo. Wimbi lao linaonekana kwamba wanajinasibisha na Uislamu, lakini kiuhalisia sio hivyo. Tunamshukuru Allah aliyejalia hii dini imekwenda kwenye mikono salama, na panapoharibika Allah akawa analeta mtume wa kurekebisha. Mikono salama ilianza kwa baba yetu Adam alayhi salam. Pakiharibika Allah akawa analeta mtume anarekebisha. Maisha yanakwenda kwenye mikono salama, pakiharibika tena mtume yule alishaondoka, Allah huleta mtume mwingine arekebishe dini ile ile aliyoitaka yeye. Maisha yamekwenda namna hiyo, mitume wamebadilika, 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 kurudisha dini tu ikae sawa, mpaka akafika Mtume Muhammad ambaye ni wa mwisho sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akaendeleza gurudumu lile lile la dini sahihi mpaka dini ikakamilika. Siku zote inakwenda ikiongezwa, ikiongezwa, ikiongezwa mpaka ikakamilika. Na ilipokamilika Allah akatangaza kukamilika kwenye Suratul Maida aya ya 3, akatangaza Allah dini imekamilika. Suratul Maida aya ya 3, Allah akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Siku ya leo nimekamilisha kwenu dini yenu na nimetimiza neema zangu kwenu na nimeridhika kuwa Uislamu ndiyo iwe ndiyo dini yenu. Allah akasema, na nimeridhika Uislamu uwe ndiyo dini yenu. Uislamu ule ule ulioanzishwa ule na Nabii Adam alayhi salam uwe ndio dini yenu, imekamilishwa leo. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Arafa katika hija aliyohiji Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku hiyo maswahaba walikuwa ni wengi sana, ambayo dini imekamilika. Mtume akawauliza maswahaba, je, nimefikisha?
Wakamwambia ndiyo ya Rasulullah. Akawauliza tena, je, nimefikisha? Wakaitikia ndiyo ya Rasulullah, umefikisha. Akawauliza tena, je, nimefikisha? Wakasema ndiyo ya Rasulullah, umefikisha. Akasema Allahumma shhad anni ballaghtu, E Allah, shuhudia kwamba mimi nimefikisha huu ujumbe. Allahu akbar! Siku ilikuwa kubwa sana hii. Mtume anamwambia Allah, shuhudia ujumbe nimeufikisha. Baada ya maneno yale, Mtume akasema afikishe ujumbe huu katika kila aliyekuwepo, kuwafikishia wale ambao hawakuwepo. Huenda mwenye kufikishiwa huko akauelewa vizuri na akaufanyia kazi sana. Masahaba wakalielewa lile na wakalifanyia kazi kwa bidii. Ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ukafikishwa kwa juhudi kubwa sana. Masahaba walikuwa wanafikisha kweli kweli. Na Mtume kuhusu hawa masahaba aliwahi kuzungumza, khairu ummati qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Ummati bora sana ni hii karne ambayo mimi nipo, kisha karne inayofuata ya pili, kisha karne inayofuata nyingine ya tatu. Yaani karne bora ni ile Mtume yupo, ni pamoja na maswahaba. Kisha ya pili Mtume ameondoka, ni maswahaba pamoja na tabi'in. Kisha karne ya tatu maswahaba wamekwisha, ni tabi'ina pamoja na tabi'i tabi'in. Hawa walisifiwa ni karne tatu bora. Katika karne tatu hizi bora, dini ilifikishwa kwa nguvu sana. Pamoja na mawimbi ya watu kupotea, wanapatikana mmoja mmoja analeta jeuri na nini na fujo na nini, lakini zilikuwa bado ni karne bora. Mtume akasema, kisha baada ya hapo, baada ya karne hizo tatu, watakuja watu wataanza kutoa ushahidi kabla hawajatakiwa, na watatanguliza kiapo kabla hata ya ushahidi wenyewe. Mtu anaapa, wallahi mimi kitu fulani fulani, hajaapishwa, hajatakiwa kamwe huo ushahidi, anatoa shahada, ushahidi, hajaapishwa, anaapa. Kweli mambo hayo yakatokea baadaye na mpaka leo yamekuwepo. Watu wanatoa ushahidi usiotakiwa, wanatoa viapo visivyotakiwa, uongo tu. Sasa katika somo ambalo nimelikusudia kuwaambia kwamba kuna wimbi la watu ambao hujinasibisha na Uislamu na wanafanya juhudi kubwa sana kwa pesa na ushawishi ili kuwachukua watu, hasa vijana ndio walengwa. Wanapotoa pesa, wakimkuta mtu anazihitaji sana, ana shida, humchukua na kwenda kumsomesha pia kwa pesa nyingi. Na mabinti huolewa kwa pesa nyingi, washawishiwa kuolewa na ndoa zinatakiwa. Mtu anashawishiwa kwa ndoa, ndoa zenyewe ndoa wala sizo ndoa. Kuna ndoa zinaitwa za muta, ndoa ya kustarehe tu. Hao watu wanaihalalisha ndoa hiyo. Wanawachukua mabinti leo anaoa hapa kwa ndoa ya muta kwa pesa nyingi, kesho anakwenda kuoa sehemu nyingine, huu tayari ameshamwacha, anamuoa mwingine na mwingine. Na katika tabia zao ambazo si nzuri na wanazihalalisha kwenye hiyo wanaoita ni dini yao na wanasema ni Uislamu. Katika tabia moja mbaya sana, huhalalisha hata kwenda kinyume na maumbile. Kwa hiyo mabinti huolewa kwa pesa nyingi, lakini huhalalishiwa kufanya hivyo, na wanashawishiwa eti kwa kufasiriwa Qur'ani. Wanaifasiri hata Qur'ani wanavyotaka wao. Kwa hiyo wimbi hili nilipoliona ni hatari sana na linakuja kwa kasi kubwa, na wanatumia sana tarehe, historia. Ni hodari sana kwa historia. Historia iliyopinduliwa pinduliwa ndio wanaoitumia. Kwa hiyo wanakuwa wepesi kumshawishi kijana kwa historia. Nikaona mimi nisiende na historia. Historia imeandikwa na watu, ndivyo sivyo? Ama sivyo? Tunakubaliana hilo? Nikaona niache historia kwa mfumo wao, Niende na Qur'ani. Qur'ani ukishaipata vizuri aya ukaielewa, hakuna shida, haisemi uongo. Hii ni habari inaeleza mambo ya watu waliotangulia na watakaokuja mpaka akhera, inaeleza kabisa. Na kanuni yetu ni kwamba akiipinga mtu Qur'ani, huyo ni nani? Mnaonaje? Mbona mwazito? Mtu akiipinga Qur'ani ni nani? Hata akishahadia, lakini akiwa anakwenda kinyume na Qur'ani anaipinga, manake huyo siye Muislamu, si ndio? Kwa hiyo wanajinasibisha na Uislamu, wanavaa kanzu hivi, kilemba, wanaswali swala za kwao, wala sio hizi unazozijua. Shahada yao pia ni nyingine, sio hii ya kwako. Kwa hiyo aya wanakwenda kinyume nazo. Nikaona itakuwa ni vizuri nikikaa na vijana niwafundishe aya kwanza. Historia ni kitu cha baadaye, sawa sawa? Historia na aya vikipingana, utachukua kipi? Wewe utachukua kipi?
Aya.
Sawa sawa. Hata hadithi na aya zikipingana, unachukua nini? Ndio hivyo, ndio kanuni, kwa sababu hadithi haiwezi kupingana na aya. Hadithi inafafanua aya, ndivyo sivyo? Ikitokea hadithi inakwenda kinyume kabisa na aya, hadithi hiyo acha, chukua aya. Sawa sawa? Ewa. Nikasema niende na nyinyi kuhusu aya. Maswahaba wale waliochukua dini wakaifanyia kazi kwa bidii, Qur'ani inawathibitisha kuwa ni watu wema, inawathibitisha Allah amewasamehe makosa yao kibinadamu, Allah amethibitisha kuwaingiza peponi, Allah amethibitisha kuwaridhia. Sasa kama Allah amemridhia mtu na akatangaza kwa Qur'an, akija mtu akakwambia huyo alaaniwe tu, wewe utamuonaje huyo mtu? Muislamu huyo? Hayo ndio nilikuwa nataka uwe umeyaelewa. Kwa hiyo tunawajibika kuwapenda wale ambao Allah amewapenda. Ni kweli si kweli? Tuko pamoja? Tunawajibika kuwapenda wale ambao Allah amewapenda. Na kusomea aya iliyokuwa ya mwisho kuitaja uone kwamba tunawajibika kuwapenda wale ambao Allah amewapenda. Sikiliza Allah anavyosema katika Suratul Hashri aya ya 10. Anasema hivi, ndio uliokwisha iandika ya mwisho hiyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada ya hao waliotangulia masahaba wema waliotangulia, wale wanaokuja baada yao. Imezungumza aya kwa mtindo wa habari, lakini aya hii inafundisha maana yake, inasema wale watakaokuja baada yao. Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni. Yaquluna, wawe wanasema, tunaamrishwa wawe watasema nini? Rabbana ighfir lana, e Bwana wetu tusamehe, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wasamehe na ndugu zetu waliotutangulia katika imani, wale waliotutangulia uwasamehe. Wawe watasema rabbana ighfir lana, e Bwana wetu tusamehe sisi, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na uwasamehe ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan, wala usifanye katika mioyo yetu chuki, usijalie chuki. Lilladhina amanu, kuwachukia walioamini. Maneno hayo Allah ametutaka sisi tuwe tunasema kuwaombea waliotutangulia katika imani. Sasa ikiwa tumeamrishwa na Allah hivi, halafu kumbe waliotutangulia katika imani sisi tunawaombea laana, tukijinasibisha na Uislamu, ndivyo sivyo, eh? Allah anasema waombeeni dua, sisi tunasema Mwenyezi Mungu au wajui au walani tu. Ala, inakuwaje habari hii? Ni aya hiyo, sio historia hiyo.
Allah anatutaka waumini tuwaombee dua waumini wenzetu waliotutangulia. Imekaa vizuri aya hiyo? Tuko pamoja? Sasa narudi kwenye aya zile za mwanzo ili uwajue hawa maswahaba tuliotakiwa tuwapende, halafu uone kuna kundi la watu linawachukia. Allah anawaridhia, wao wanawaombea laana. Naona mmetingwa kidogo au tuko pamoja? Mkiona hatuko pamoja itabidi nisimame. Suratul Fath ndio iliyokuwa ya kwanza kuiandika. Allah anatangaza kuhusu masahaba, anasema hivi: laqad radiyallahu anil mu'minin. Laqad radiyallahu anil mu'minin, kwa hakika Allah amekwisha waridhia, alikwisha waridhia wale waumini wale, idh yubayi'unaka tahta shajara, wakati ule wakifanya bai'a na wewe mtume chini ya ule mti ule. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah akajua yaliyomo ndani ya mioyo yao. Faanzala sakinata alaihim, Allah akashusha utulivu kwa waumini hao juu yao. Wa athabahum fathan qariba, na akawapa malipo mazuri ya kuwafungulia Maka baada ya pale kwa muda mfupi tu. Alitangaza kabisa amekwisha wapa, jambo ambalo lilikuja kwa kweli kwa muda mfupi, ikaja fathi kweli. Sasa aya kama hii inayotangaza Allah amewaridhia waumini fulani, lakini waumini wale sio sisi tuliotangaziwa hivi. Waumini fulani, waumini gani? Waliofanya bai'a na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko vizuri? Kwa hiyo iko haja ya kuwajua waumini hawa walifanya bai'a sehemu maalum, na bai'a hiyo kwenye hiyo historia inaitwa Bai'atur Ridwan. Tuijue sasa Bai'atur Ridwan. Hapo sasa, hapo acha msahafu nisikilize. Katika kipindi ambacho Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa amekwisha hama Maka kwenda Madina, kipindi ambacho kilikuwa kigumu sana kwa masahaba, wameacha mji wao wanaoupenda, kulikuwa kuna mali zao, wengine hata familia zao hawakuweza kuhama nazo, wamehamia Madina, lakini wamekubali, wakawa wanazipitisha siku katika hali hiyo hiyo ngumu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wa sallam akaota amekwenda Maka tena na kundi kubwa la maswahaba kufanya umra. Ndoto za manabii huwa ni wahi, ama sivyo? Mtume alipoamka asubuhi akawaambia maswahaba ile ndoto aliyoiona ya kwamba ameota amekwenda na maswahaba kufanya umra. Wakafurahi sana maswahaba, wakaona mwanzo mzuri huo. Siku ilipokaribia kufika akawaambia wajiandae. Ikafika siku, twendeni tukafanya umra. Wakaondoka kundi kubwa la maswahaba, inasemekana watu 1400 au na nyongeza kidogo. Wakaenda. Na kwa kawaida watu waliokwenda kufanya umra, manake ni ibada maalum, hawaendi vita kupigana. Sio vita, ni kwenda kufanya ibada. Na Maka inaitwa Baladul Amin, mji wa amani. Watu hawaendi kwenye kupigana kule. Kwa hiyo kila mtu alikuwa amechukua silaha, sio silaha ya mapambano, ni silaha kama kisu cha kutolea mwiba, cha mtu akigongwa na nyoka aweze kujichanja awekwe dawa, cha kulia mua kama miwa ilikuwa iko huko au matunda yaliyopo, sawa sawa. Kisu cha kazi hiyo, jambia fulani kwa ajili ya kazi fulani, sio silaha kwa mapambano. Wakaenda mpaka walipofika kwenye eneo la Hudaibia, pale wakawa wamepiga kambi ili mtume atoe taarifa Maka kwamba tunakuja Maka kuja kufanya umra.
Na watu wa Maka kumbe nao wamepata taarifa baada ya kuona lile kundi, kuna watu wamepeleka taarifa kwamba Muhammad anakuja, tena anakuja na jeshi kubwa. Kwa hiyo manake wao sasa wanajadili kadhia hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kuizima ile, akapeleka mjumbe Maka ili atoe taarifa kwamba tumekuja kufanya umra, hatukuja kupigana. Na kanuni za Maka, nyumba ya Maka hazuiliwi mtu kuingia kwa ajili ya ibada. Akamtuma Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, nenda Uthman katoe taarifa hii kwamba tumekuja sisi kufanya umra. Uthman alipofika akakuta watu tayari wako kwenye kikao cha kujadili mambo yao kuhusu watu waliokuja. Wakamwambia Uthman, hatuwezi kuwaruhusu kuingia. We kama unataka nenda kafanya tawafu hapa uondoke. Uthman akasema siwezi kufanya tawafu mimi mpaka nifanye tawafu na Mtume, siwezi kufanya peke yangu. Sasa wale wameshapata taarifa kwamba lakini Mtume hakuja kupigana. Sawa sawa? Kwa hiyo ikawa kuna makundi mawili pale ndani ya Maka katika wale wakubwa wanajadiliana. Kundi moja linasema tukafanye naye suluhu, kundi la pili linasema hapana, tukamzuie kinguvunguvu tu. Ikawa pana mjadala kuhusu lile, na Uthmani akazuiwa kwanza asirudi. Na pale pale pakazuka kikosi fulani cha vijana ambao nao walikuwa wanapenda mapambano, hawataki suluhu. Wakawa wamepatana kisirisiri, twendeni tukaanzishe jambo kule kwenye kambi, likileta mtafaruku kule watalazimika kupigana wale. Kikundi cha kikosi cha vijana kadhaa waondoke pale ili waende kwenye kambi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzisha zogo kisirisiri pale, pap, wafanye machafuko, waue mtu alafu wakimbie. Wale wakiwa mtu wao ameuawa, manake watalazimika mapambano, sawa sawa. Ikawa kuna hiyo hali moja, watu fulani wanataka diplomasia, kuwe kuna mkataba uzungumzwe wa amani, lakini Mtume asifanye umra kipindi hiki. Kundi la pili katika lile linasema hapana, tukapigane nao, na kuna kikosi ambacho kimetaka kwenda kufanya jeuri kule. Basi ilipotokea hali hii, na huku Uthman ibn Affan amezuiwa hajarudi, tuko pamoja? Kwa kitendo cha Uthmani kuchelewa kurudi kule kwenye kambi ya Mtume, watu 1400 wakiwa wamekaa pahali, wamesambaratika pale kwenye kambi, lazima wana mazungumzo mengi, ndivyo sivyo? Na wameona wamechoka choka, mbona Uthmani harudi? Pakaanza manongono, au wamemuua, isije ikawa wameshamuua. Maneno yale yakitoka, kila mmoja anayapokea kivyake. Ah, inawezekana kweli bwana. Ah, watakuwa wamemuua tu. Kambini hapo. Ah, wamemuua tu. Inavuma ile, inakwenda tu, inakwenda. Mtume imempa wasiwasi na hajashushiwa wahi. Akawa amekaa ana mawazo mengi. Kuna sahaba mmoja mtu mzima alimuona Mtume alivyo, akamwambia, ya Rasulullah, weka mkono nifanye bai'a na wewe. Yule Mtume akamwambia, ufanye bai'a ya nini? Akamwambia, hilo lililomo ndani ya nafsi yako hiyo. Yaani ametumia saikolojia kwamba Mtume kukaa hivi lazima anawaza kitu kikubwa. Hicho hicho unachokiwaza kikubwa, mimi nafanya bai'a, niko na wewe, weka mkono. Haya, kama mtu anataka hivyo, Mtume akaweka mkono. Kuweka yule bwana akasema niko na wewe ya Rasulullah. Hajatangaza. Mtume pale sasa akatangaza, akasema hivi, kitendo hiki cha Uthmani kucheleweshwa, kama atakuwa ameuawa, nani na nani yuko tayari kufa kupona hapa itakavyokuwa, kwa silaha zetu hizi hizi tupigane mpaka mwisho, mpaka kieleweke. Nani na nani yuko tayari? Aliye tayari aweke mkono. Ah, kundi. Mtume akasema naua Uthman. Kwa hiyo ikawa ameweka mkono wa kwake na mkono wa Uthman umekaa juu, sawa? Kundi moja likimalizika kuondoka, wengine wanakuja kuweka, wanaweka, wanaweka, wanaondoka wengine mpaka ikawa kambi nzima Wameweka mikono ya bai'a, wako tayari kupambana kwa hali yoyote. Inasemekana kuna mnafiki mmoja tu pale alibana baya kwenye ngamia, hakutaka kuweka bai'a. Tuachane naye saizi, asitupotezee muda. Allah akajua kwamba wako vizuri hawa. Tuko pamoja? Akatangaza laqad radiyallahu anil mu'minin, kwa hakika Allah aliwaridhia waumini wale, kawaridhia walichoamua na amewapa radhi yake, yuko radhi nao. Idh yubayi'unaka, pindi wakifanya bai'a na wewe Mtume, tahta shajara, chini ya ule mti pale. Fa'alima ma fi qulubihim, akawa amejua yaliyomo ndani ya nafsi zao, wako tayari kujitolea kwa lolote. Sawa sawa, eh? Fa anzala sakinata alaihim, akawapa utulivu kabisa, wako tayari kumtii Mtume chochote. Na kweli walionyesha utayari ule, wakamtii Mtume mpaka katika hali ngumu baadaye ya kuandikwa mkataba. Ilikuwa hali ngumu sana. Tusianze kuzungumza huo mkataba, nataka kwanza aya zieleweke. Allah amekwisha tangaza, amewaridhia. Hiyo imekaa vizuri au bado? Kimya mbona? Imekaa vizuri? Sasa tuiweke vizuri hii, hawa waliowaridhia Allah, tuisome surati Tauba aya ya 100 ili uone baada ya kuwa wameridhiwa hivi, hawa watu ni vipi waliokwisha ridhiwa namna hii. Tuisikilize surati Tauba aya ya 100, inatangaza kuhusu watu hawa hawa jinsi Allah anavyowapenda. Anasema hivi Allah, wasabiquna alawwalun, wale wa mwanzo kuingia katika Uislamu, wale wa mwanzo kabisa, wale waliokimbilia Uislamu haraka sana, minal muhajirina wal ansar, katika watu muhajirina na wale ansari waliowapokea ndugu zao. Kundi la mwanzo hilo, sabiquna alawwalun, wa mwanzo kuingia katika Uislamu. Asikiliza na inaofuata tena, walladhina tabauhum, na kundi la pili ni wale ambao waliwafuatia wao. Kwa hiyo hapa nakuwekeni darasani vizuri, mniangalie. Kuna kundi la kwanza lililowahi kwenye Uislamu haraka sana, tuko vizuri? Siku zikapita, likaja kundi la pili likaitwa walladhina tabauhum biihsanin, na wale waliowafuatia wale wa mwanzo kwa wema, manake nao wakaingia katika Uislamu. Wote makundi haya mawili radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia, waradhu anhu, nao wakamridhia Allah. Sikiliza malipo, wa a'adda lahum jannatin, na Allah akawaandalia pepo. Makundi yote mawili yameingia peponi. Tuko vizuri?
Ndio.
Tajri tahtaha al-anhar, inapita chini ya pepo hizo mito. Khalidina fiha abada, watakaa humo milele. Dhalikal fawzul azim, huko ndiko kufaulu kukubwa. Aya nimeipitia, inahitaji maelezo mengi. Sikilizeni maelezo mengi. Kuna kundi la mwanzo as-sabiquna al-awwalun, Allah amewaridhia. Kuna na kundi la pili walladhina tabauhum biihsanin, Allah amewaridhia. Sawa? Wote walioridhiwa na wao wakaridhika kabisa kuridhiwa na Allah, na wao wakaridhika, Allah akawaandalia pepo. Tuko pamoja? Ewa. Nani sabiquna alawwalun katika aya hii? Wa mwanzo ni wale waliosilimu wote kabla ya kufikia siku hii ya Bai'atur Ridwan. Wote waliokuwa wamesilimu huko nyuma kabla ya siku hii ya bai'a hii, wale wanaitwa sabiquna alawwalun. Baada ya bai'a kuna watu wengine pia walisilimu siku zilizopita, wakaambiwa walladhina tabauhum biihsan, nao waliwafuatia. Sasa ndani ya aya hii kuna kisa.
Na kisa hiki kinatajwa na hadithi moja. Isikilizeni hadithi ili mkae vizuri kwenye aya, ndio maana nikawaambia aya hii inahitaji maelezo mengi. Hadithi hii ameisimulia Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Hadithi imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Kundi hili tunalolizungumza hili lenye kutaka kupotosha watu na huku linajidai ni Waislamu, hadithi zetu za Imam Bukhari na Muslim wala hawazitambui kama. Na sisi waumini tunaamini Waislamu, watu wa sunna wote Waislamu, Ahlus Sunna wal Jamaa wote Waislamu wanaamini kwamba baada ya kitabu cha Mungu, kitabu kilicho sahihi sana duniani namba moja cha Imam Bukhari, hadithi za Mtume zilizomo ndani ya Imam Bukhari, kisha cha Imam Muslim. Vitabu hivi viwili ni vitabu sahihi mno baada ya Qur'an. Hawa jamaa hata hawavitambui, wanazitupilia mbali, halafu wanajinasibisha na Uislamu. Tuko pamoja? Asikiliza ndani ya hadithi hii aliyoisimulia Abu Sa'id al-Khudri, halafu uone uoanishe na ile aya niliyoisoma, wasabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alisema hivi kwenye hadithi hii, la tasubbu ashabi, msiwatukane maswahaba wangu, msiwaseme vibaya maswahaba wangu. La tasubbu ashabi, msiwaseme vibaya maswahaba wangu. Sawa sawa, eh?